Haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpendwa wangu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Wewe upendwaye na Mungu, utunzaye na Mungu, wewe akulindaye, akutegemezaye. Karibu tena kwa siku ya leo aliyoifanya Bwana kwa mkono wake wenye nguvu. Hata sasa uko salama, unaweza ukacheza, unaweza ukatabasamu, unaweza ukakimbia. Huu wote ni wema wa Mungu juu ya maisha yako. Basi nikukaribisha tena siku ya ushindi ambayo Bwana ameipigania na kutupa tena hata tunaifurahia. Karibu sana, tuna somo letu zuri sana, namna ambavyo kijana unaweza ukajenga msingi na ukayafurahia maisha yako ya baadaye. Kumbuka tulizungumza vitu vingi sana katika sehemu ya kwanza mpaka ya nne. Hii ni sehemu yetu ya tano katika somo hili ambalo tunakwenda nalo, lakini kwa mfumo ambao tunaenda nalo kwa namna ya tofauti tofauti na vipengele tofauti tofauti. Kwa tunaona siku ya kwanza mpaka siku ya nne, au katika sehemu hizo nne, tuliona mambo ambayo madhara ya kuto kujenga msingi. Tuliona msingi usipokuwekwa kwenye maisha ya mtu au naweza kusema Waswahili wanasema hivi, mali huisha bila habari. Kwa msingi, maisha yako bila kuwa na msingi yatapotea bila habari yoyote. Maisha yako yanahitaji habari, maisha yako yanahitaji historia ili kuleta baraka kwa wengine na hata kwako pia. Karibu sana ufuatane pamoja nami. Sasa leo naomba twende hatua nyingine. Leo tuna kipengele kizuri sana kinasema hivi, faida za Mungu kuwa msingi wa maisha yako. Faida za Mungu kuwa msingi wa maisha yako. Jambo la kwanza, Mungu anakupa Roho Mtakatifu wa kukugeuza kuwa mtu mwingine. Mungu anakupa Roho Mtakatifu wa kukugeuza kuwa mtu mwingine. Tunalipata katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nataka uone utofauti huyu Mungu alivyo wa ajabu, anavyoweza kufanya vitu vya ajabu. Hapa tunaliona Mungu anapokupa nafasi au unapompa nafasi kwenye moyo wako, kitu cha kwanza anakugeuza kuwa mtu mwingine. Kwa nini ugeuze kuwa mtu mwingine? Nataka uone katika hii mistari michache, huyu tunayesoma habari zake ni mtumishi wa Mungu Sauli. Huyu mtumishi wa Mungu Sauli alikuwa kijana kama wewe ulivyo kijana, na alikuwa na maono yake na ndoto zake, lakini maono au ndoto alizokuwa nazo hazikuwa zinalingana na nafasi alionayo wakati huo. Kwa uwezo wake wa akili ulikuwa chini kwa kiwango ambacho kwa nafasi aliyokuwa nayo kwa wakati huo asingeweza kumudu, na yumkini angefanya vibaya. Kwa hiyo alihitaji Roho Mtakatifu ili kumfanya bora zaidi. Hili linaweza likawa jambo geni kwako, kwamba inawezekanaje mtu akawa bora zaidi? Ndiyo, Mungu anapoingia kwenye maisha yako, anapopewa nafasi kwenye maisha yako, ana utendaji tofauti kulingana na wajibu na kazi ulionayo. Sasa nataka uone faida. Ukimpa Mungu nafasi, Mungu akipewa nafasi ya kuwa msingi kwenye maisha yako, jambo la kwanza anakugeuza kuwa mtu mwingine. Kwa nini akugeuze kuwa mtu mwingine? Anakugeuza kuwa mtu mwingine ili kukutoa katika viwango vya chini na kukuweka katika viwango vya juu. Kwa nini akugeuze kuwa mtu mwingine? Ili kukutoa katika viwango vya chini na kukuleta katika viwango vya juu. Kumbuka, ufahamu unatofautiana. Nitakupa mfano mdogo tu. Angalia, mtu kama ni msomi, ana elimu kubwa sana, lakini maisha yake msingi wake sio Mungu. Angalia mambo yake. Unaweza ukakuta ni msomi, amesoma elimu ya juu, lakini mambo anayoyafanya hayaendani na elimu yake. Jambo la kwanza, utakuta huyu mtu aliyesoma na kwa kuwa hana Mungu, yumkini unaweza ukakuta, kwa mfano, nitatolea mifano halisi kabisa. Unakuta huyu mtu anavuta, lakini ile sigara anaponunua imemwambia hivi, onyo, ni hatari kwa afya yake. Lakini kulingana na uwezo wa akili na madhabahu na miungu ambayo inamiliki nafsi yake na moyo wake na akili zake, hilo kwake huwa analiona sio la, ufahamu wake unamwambia hiki kitu hakina madhara, lakini ukweli unabaki pale pale. Kama aliyetengeneza ameona madhara yake, maana yake nini? Maana yake uwezo wa akili na miungu Inayomiliki hairuhusu kutambua kwamba kile kitu anachokitumia hakifai kwenye maisha yake. Sio hivyo tu, tunapoona kwa huyu mtumishi wa Mungu Sauli, huyu mtumishi wa Mungu Sauli alipopewa nafasi ya ufalme, Mungu akaangalia kulingana na nafasi aliyo nayo hataweza kufanya kwa viwango vya ubora. Alihitaji Roho Mtakatifu wa kumsaidia kufanya kwa ubora zaidi. Angalia Mungu alivyo mzuri. Unapompa nafasi anakupa Roho Mtakatifu. Ni msaidizi wetu, ni Mungu ndiyo, lakini kazi yake kubwa ni kutusaidia kubeba majukumu na kufanya vitu kwa ubora. Yaani kama ni kazi ufanye kwa ubora, kama ni biashara ufanye kwa ubora. Kwa unaona tofauti yake. Miungu haina sifa hiyo, haina wa kukupa wa kukusaidia, lakini Mungu wetu sisi ana nafasi ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia, ya kukufanya wewe kuwa bora zaidi tofauti na ulivyokuwa jana. Kwa kama uwezo wako wa jana wa akili ulikuwa chini, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutoa pale chini na kukupeleka viwango vingine vya ubora zaidi. Hiki ndio kitu kilichofanyika kwa Sauli. Mungu alipoona katika nafasi yake ya ufalme bila Roho Mtakatifu hataweza kumudu kuwatendea vema watu wanaowaongoza, hata kuwa na majibu ya watu wanaowaongoza. Ninavyozungumza hivi na wewe utanielewa. Kuna mambo kwenye maisha yako huna ufumbuzi kabisa, na akili yako kila unapowaza unaiumiza, hainaga majibu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu amekosekana Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini huyu anapopewa nafasi au Mungu anapopewa nafasi ya kuwa msingi wa maisha yako, kazi yake sasa ni kukupa Roho Mtakatifu ili akupeleke viwango vingine vya ubora zaidi ambavyo mwanzo hukuwa na uwezo wa kufanya, hukuwa na uwezo wa kutenda, hukuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya bora zaidi. Kwa tunamwona Sauli alipopewa nguvu ya Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake na kumgeuza kuwa mtu mwingine. Angalia, sio kwenye eneo tu la uwezo wa utendaji, lakini kazi ya Roho Mtakatifu anakugeuza kutoka kwenye tabia za miungu, kutoka kwenye utawala wa miungu. Kwa mfano, kuna koo au kuna familia, unakuta ile familia inamilikiwa na roho ya ulevi, unakuta ile familia inamilikiwa na roho ya uzinzi, unakuta ile familia inamilikiwa na roho ya kuoa na kuacha, unakuta ile familia inamilikiwa na roho ya mabinti wa kike kuolewa na kuachika. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukugeuza kutoka kwenye hizo asili za miungu, kutoka kwenye huo utawala wa miungu, kutoka kwenye mifumo ya miungu na kukufanya kuwa mtu mwingine ambaye unaweza ukaoa mke mmoja na akakutosheleza. Unaweza ukaoa mke mmoja na akatosha kubeba majukumu yote ya maisha yako. Kwa hiyo tunaona kazi ya Roho Mtakatifu pia ni kukugeuza kutoka kwenye mifumo ya desturi na mila ambazo zilikuwa zimekukandamiza, kutoka kwenye mila na desturi ya mifumo ufahamu, kwa sababu hata mfumo wa ufahamu unakuta ukoo huu una mfumo wa akili za aina fulani, lakini kuna ukoo unakuta wana akili, wanafanya mambo makubwa. Hayo yote ndio tofauti ya huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana ninasema hivi, Mungu kuna faida kubwa anapopewa nafasi ya kuwa msingi wa maisha yako. Ana kazi yake ni kubomoa misingi mibovu iliyowekwa kwenye maisha yako na kutengeneza misingi bora kwenye maisha yako. Hebu tuangalie tena mtu mwingine ambaye alitolewa kutoka kwenye hiyo nafasi na kupelekwa kwenye nafasi nyingine kwa kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 15. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Angalia kitu hapa. Huyu Gideon, hawa Gideon ni mmojawapo wa wana wa Israeli, walikuwa chini ya mateka, chini ya utawala. Mungu alikuwa amewaacha. Mungu alipokuwa amewaacha, maadui wakawa juu yao, na kwa sababu maadui walikuwa juu yao, nataka uone hivi, Wakati wanatawaliwa hawa wana wa Israeli akiwemo Gideon, uwezo wao wa akili kiutendaji hawakuwa na uwezo wa kufanya chochote, na sio taifa tu, mpaka familia kina Gideon yenyewe ndio ilikuwa chini kabisa kiuwezo, kiutendaji, kimaisha ya kawaida, walikuwa chini sana. Angalia vitu anavyovisema. Anasema akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini. Angalia alivyotazama jamaa yake ni watu maskini kabisa. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako ni kutoa kwenye hayo makandamizo yaliyoko kwenye familia. Kwa hiyo kunakuta kwenye familia moja imeonewa kuwa maskini, kuna familia imeonewa kwenye maonezi, mikandamizo ya aina ya dhambi mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinaifanya familia isiwe na furaha hata ya kuishi. Hiyo ni mojawapo ya familia ya kina Gideon. Sifa ya kwanza ya familia ya kina Gideon, walikuwa maskini sana, lakini Mungu anasema hivi, nitakuwa pamoja nawe, kwani utawapiga hao wa Midiani, nawe utakuwa mtu mmoja. Sasa nataka uone kitu hapa anapozungumza kwamba utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Kitu cha pili ambacho anakiona Manase na ambacho anakiona Gideon ambacho kinamfanya hicho ajitetee kwamba tunawezaje kubadilisha historia ya utumwa? Tunawezaje kubadilisha historia ya kutokufanikiwa? Tunawezaje kubadilisha historia sisi watu wa chini kabisa? Angalia Mungu anachosema hapa. Kitu cha pili ambacho kinamtesa Gideon, kinampa maswali, anasema na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Maana yake anasema hivi, mimi ni mtu mdogo, yani kiumri alikuwa mtu mdogo kabisa. Lakini sio hivyo tu, hata familia ya baba na mama walikuwa katika kwa jamii ya taifa la Israeli walikuwa ni familia ya mwisho kabisa. Kwa Gideon haya maswali yalimpa shida, na wakati tunatafakari ya maswali, wakati yanampa shida, na wewe unaweza ukawa unatafakari, nawezaje kutengeneza heshima ya maisha yangu tena? Nawezaje kutengeneza thamani ya maisha yangu tena? Nawezaje kuzifikia ndoto zangu tena? Hayo maswali nataka nikwambie, ikiwa Mungu atakuwa pamoja na wewe, hayo yote yanawezekana. Gideon wakati anajiuliza hayo maswali, Mungu anamwambia hivi, usiogope, kwani mimi nitakuwa pamoja nawe. Kumbe angalia uzuri wa Mungu. Mungu anapokuwa pamoja na wewe, ana uwezo wa kubadilisha kila kitu ambacho ukoo wako hauwezi, jamii yako haiwezi, watu wako hawawezi. Kwa maneno haya machache, nataka ndugu yangu, tunapozungumza hivi, nataka uone vitu vya msingi. Unahitaji kugeuzwa mtu mwingine ili historia mpya itokee. Unahitaji kugeuzwa kuwa mtu mwingine ili uzifikie ndoto zako. Unahitaji kugeuzwa mtu mwingine ili kutengeneza ubora mpya wa utendaji. Unahitaji kugeuzwa kuwa mtu mwingine ili kwenda hatua kutoka viwango vya chini na kwenda viwango vya juu. Bila kugeuzwa kuwa mtu mwingine, utakuta unaamini kama ndugu zako, unawaza kama ndugu zako, unatenda kama ndugu zako, unafanya kama ndugu zako. Lakini ukigeuzwa kuwa mtu mwingine, unakuta utendaji wako unabadilika, viwango vyako vinabadilika. Hata watu wanajiuliza, hivi fulani ndio yule, hivi yule tuliyemwona juzi ndio yule? Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu mambo yake, hata wewe ukiangalia, angalia mbingu zimeumbwa kwa namna ya ajabu, hata wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu. Kwa Mungu anapokuweko ndani yako, kazi yake ni kufanya vitu vya ajabu ambavyo kwa akili zako, kwa uwezo wako usingeweza kufanya. Sasa nataka niombe pamoja na wewe, wewe unayesema ninataka kugeuzwa kuwa mtu mwingine ili kuzifikia ndoto zangu. Funika macho yako. Na kama hujaokoka, ni wakati mzuri sana wa wewe kumpa Yesu maisha yako na kumfanya kuwa msingi wa maisha yako. Nimekueleza faida sasa za Mungu akiwa msingi wa maisha yako, namna unavyoweza kubadilisha mambo kutoka mwanzo na kwenda hatua ya utukufu, kutoka kwenye aibu na kwenda kwenye heshima. Funika macho yako sasa. Nitaanza na watu ambao hawajaokoka. Nifuatishe maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, mimi mtoto wako nimesikia faida za wewe kuweko kwenye maisha yangu, nami nayatoa maisha yangu sasa kuwa ya kwako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa.
Kwa kuniokoa na kunifanya mtoto wako. Sasa ukiwa umefunika macho hayo, na wewe ambaye unasema, mtumishi wa Bwana, ninamtaka Roho Mtakatifu anigeuze kuwa mtu mwingine, funika macho yako, na wewe uliyeokoka funika macho yako, ili Bwana sasa aachilie uweza wa ajabu wa kubadilisha maisha yako. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, naruhusu sasa uweza wako Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu, shuka sasa juu ya mtazamaji wangu kwa nguvu, na ageuzwe kuwa mtu mwingine kutoka kwenye mila na desturi za ukoo wake, kutoka kwenye mila na desturi za marafiki, kutoka kwenye mila na desturi za watu walioshindwa waliokuwa kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, na achilia uweza wako Roho Mtakatifu kumbadilisha kutoka kwenye viwango vya ukoo na jamii ya watu wake na kumpeleka kutoka kwenye heshima ambayo imetengenezwa msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Na iamuru hiyo nguvu ya Mungu na iwe juu yako, ibadilishe historia yako yote, ikutoe kwenye aibu na kukupeleka kwenye heshima, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.